Uchumi Zone, karibu sana. Baadhi ya wafanyabiashara wakubwa mkoani Tanga wamelalamikia wafanyabiashara wenzao wa soko la Tangamano kwa wanachangia kuikosesha serikali mapato ya kodi kutokana na kukiuka masharti ya biashara zao. Gift Mark ameandaa taarifa inasoma kwako na Godfrey Kusolo.
Akifungua kikao cha wafanyabiashara na wadau wa maendeleo chenye lengo la kubaini changamoto zao, mkuu wa mkoa huo wa Tanga Martin Shigela akawaasa washiriki kuonesha ushiriki kwa vitendo. Matokeo yake yataleta mabadiliko chanya kiuchumi katika mkoa huo.
Tutakuwa na vikao vya hivi, kama sio kila kota basi kila baada ya miezi 6. Na yale ambayo tutakubaliana leo yatakayokuwa yanahitaji mrejesho aidha kutoka kwa wafanyabiashara au kutoka kwa mamlaka zetu, itakuwa ni sehemu ya yatokanayo katika vikao vinavyokuja. Kwa hiyo hakitakuwa ni kikao tu cha kuongea hapa afu tunaachana. Ni kikao ambacho tunakubaliana, tunayafanyia kazi ili hatimaye nchi yetu iweze kusonga mbele.
Akizungumza katika kikao hicho, katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoani Tanga Ismail Yusudi akaeleza kikwazo kinachokwamisha kodi ya serikali isilipwe kwa wakati.
Kumekuwa na sintofahamu kwa wenye maduka hapa jijini Tanga yanayosababishwa na uwepo wa gulio hili katikati ya jiji. Soko la Tangamano lilianzishwa kwa madhumuni ya kuwapa fursa ya kibiashara wafanyabiashara wadogo pamoja na wafanyabiashara wa mitumba na wamachinga wanaozurura na bidhaa zao mikononi huko mitaani. Lengo la serikali ilikuwa ni kuwapa uwezo wa kukuza mitaji yao na kurasimisha biashara zao na kuwa walipa kodi wakubwa hapo baadaye.
Baadhi ya wafanyabiashara wadogo wakawa na majibu kuhusu tuhuma hizo.
Lakini pia vile vile anaposema eti tufanye kazi kwa siku 3, hii siku nyingine tutakuwa tunafanya nini? Kauli mbiu ya rais ni kwamba tufanye kazi usiku na mchana ikiwezekana. Rais anasema watu wafanye kazi wakiwa wameinama, wakiwa wamelala, lakini wafanye nini? Wafanye kazi. Kwa hiyo anatuhakikishia kwamba sisi tufanye kazi ndani ya siku 3, hiyo siku nyingine tutakuwa tunafanya nini?
Kwamba hakuna biashara utakayofanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo wakaze buti, waache uoga. Huo ni uoga. Hebu wawaulize wafanyabiashara wanauza biashara labda ni vyakula, umeona, au ni hardware, wana changamoto gani katika biashara na ni bidhaa ambazo hazipo katika gulio la Tangamano.
Mambo mengine yaliyojadiliwa katika kikao hicho cha wafanyabiashara jijini Tanga ni pamoja na maboresho ya masuala ya bandari, reli, barabara, elimu na nyumba za wageni, jinsi zinavyoweza kuchangia pato la taifa.
Jacob Mbuya yuko tayari kuhakikisha kwamba anatembea naye viwanjani, alafu kisha anakamilisha habari usiku wa leo. Mimi nikutakie usiku mwema.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.